Sijui naweza kula nini nipende maisha yangu. Finally.
Mtupeni suggestion Kenya anaweza kula. Alile leupyu.
Kenye naweza kula saa hii ni nini sasa?
Ni?
Viazi, ukwaju.
Eh, unatamani chakula za Mombasani?
Ambazo ni za Mombasa.
Zitatoka wapi huku?
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huyo ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili kutoka Ukambani Stephen Kasolo ambaye hivi sasa ako hospitalized baada ya kuwa mgonjwa for a while now, na hii ni baada ya huyu mwanamuziki kuwa arrested that is few weeks ago baada ya post ambazo aliweza kusema pale ambazo hazikuambatana vyema kabisa na Stella Mengele ambaye aliweza kufile complaint na kuweza kufanya Stephen Kasolo kukamatwa pale, na baada ya kuachiliwa kutoka remand aliweza kusema kwamba amekuwa mgonjwa kweli kweli, na akaenda mbele na kuweza kuomba Mungu aweze kumponya. Na video ambazo aliweza kushare pale zilikuwa na ujumbe kama hivi: "God save me from the pain, almost 3 weeks of sickness." Na pia Kasolo aliexpress confidence kwamba hatakuwa poa, na akasema, "I believe in healing. God heal me so that I can serve you. Give me a testimony so that I can stand again and declare that I was healed." Na siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi huu Kasolo aliweza kupatiana update kwa mafans wa kwake na kusema kwamba hivi sasa na feel better, okay, na afya yake inaendelea vyema kabisa, na alisema hivi: "God is great, I have been treated and regain my strength, thank for your prayers." Kasolo alikuwa very grateful to all those ambao waliweza kumtembelea pale hospitali, including mke wake na marafiki wa kwake, na pia mafans waliweza kumpa support pale na kusema kwamba they were praying for him to fully recover. However, others accused him of seeking sympathy, na hii ni baada ya kujipata matatani na comments za kwake. Na Wakenya waliweza kupokea hizi news na walikuwa naye kusema. Roda Grovel asema, "Stay strong my friend, it's well." Honorable Munyao Altanas Mwanzi alisema, "This is just a mind game, you are trying to make us sympathize with you. No peace for the wicked. The pain you are currently going through is what Stella Mengele was going through when you were tarnishing her name." Faith Castana akasema, "Healing is your portion." Gabriel Malonza Jr. akasema, "What did the doctor say was ailing you?" Stephen Kilonzi Mwenzo akasema, "This guy is just feeling illness, seeking sympathy after what he did to fellow gospel musician." And na pia kuna wengine ambao waliweza kusema kwamba wanamwambia vyema kabisa aweze kupona na aweze kurudia kazi yake ya injili kama kawa.